Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Watu matumbo ni joto. Kwa upande mwingine, tunaona mchezo ambao unasubiriwa na watu wengi nchini Tanzania ni siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Katika tarehe hii tutakwenda kushuhudia tukio kubwa sana katika swala la michezo. Tutakwenda kushuhudia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club, na kwa upande mwingine tunaona timu hizi kwa upande mwingine zinapokutana basi vyuma vinaumana, ama kwa upande mwingine tunaona mechi inakuwa ngumu sana. Lakini kwa upande wa Simba kwa sasa ndiyo vinara wa ligi kuu Tanzania bara na wanahitaji kupata alama 3 ili waweze kutawazwa kuwa mabingwa, na kwa upande wa Yanga wao wanakamata nafasi ya pili, bado wana nafasi ya kutoa ubingwa iwapo Simba atapoteza michezo yote. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa kinahitaji kupata alama 3 hizo siku ya Jumamosi. Lakini ukiangalia Simba kwa sasa ni miongoni mwa timu ambayo inaogopeka barani Afrika, na Yanga kwa sasa tunaona inaanza kujijenga taratibu chini ya kocha Didier, chini ya kocha Nasreddine Nabi. Na sasa tunaona mchezo huu utakwenda kuvikutanisha vilabu ambavyo vinafanya vizuri. Ngoja kwanza tukujuze TFF walichokisema, kisha baada ya hapo tutakwenda kukujuza ni nini hasa Bernard Morrison, mchezaji ambaye kwa sasa anaimbwa sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuhusiana na swala la kucheza vizuri, bila kusahau ni mchezaji ambaye alisajiliwa akitokea katika timu ya soka ya Yanga Sports Club na mpaka sasa hajabahatika kucheza mchezo wowote ule akiwa na Simba dhidi ya Yanga, lakini alishakubahatika kucheza Yanga dhidi ya Simba na aliweza kuifunga Simba Sports Club katika mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita. Na sasa ifahamike, cha kwanza TFF wameweza kuzungumzia swala la tiketi zile ambazo tunashuhudia mchezo huu ulipangwaga kuchezeka tarehe 8 ya mwezi wa 5 2021, lakini uliahirishwa na baada ya hapo kuna watu walikuwa wamelipa viingilio. Sasa TFF wameweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari na kusema kwamba kuelekea katika mchezo namba 108 wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo mchezo huu ni wa mwaka 2020 2021 kati ya Simba na Yanga utakaochezwa Julai 3 2021 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB inaarifu mashabiki kwamba wadau wa mpira wa miguu kuwa tiketi zitakazouzwa kwa ajili ya mchezo huo ni tiketi 13,782, kwa maana kwamba tayari kuna tiketi zilishauzwa huko nyuma. Kwa hiyo wale watu ambao waliweza kulipia tiketi katika mchezo wa Mei 8, 2021 basi wataruhusiwa kutumia kadi zao za N-card kuingia uwanjani bila kulazimika kulipa tena tiketi kwa ajili ya mchezo wa Julai 3, ambapo tiketi kati ya tiketi 13,782 hizo ambazo zitakazouzwa basi tiketi 2000, umeona 2218 ni jukwaa la kijani, yani mzunguko, tiketi 11,280 ni jukwaa la machungwa orange, na tiketi 284 ni VIP B. Umeona hakutokuwa na tiketi za VIP A wala VIP C kwa ajili ya mchezo huo wa Julai 3 kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona tiketi zitakazouzwa ni 13,000. Kwa hiyo kwa upande mwingine kama wewe bado hujapata tiketi yako, jaribu kupata tiketi ili usogee pale Julai 3 kwenda kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Lakini ukiachana issue basi ifahamike vikosi vyote tayari vimeshaanza kufanya mazoezi na kuhakikisha kwamba Julai 3 vinakwenda kutoa burudani safi. Lakini kwa upande wa mchezaji Bernard Morrison ambaye kwa sasa amekuwa wimbo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na ligi kuu Tanzania bara, ameweza kutoa tamko kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa upande wake amesema hivi, nina hamu sana ya kukutana na Yanga, nina hamu nao kwa sababu naamini nitawafunga tu. Ni maneno mazito kutoka kwa Bernard Morrison. Kwa upande wake anasema kwamba atawafunga Yanga tu kwa sababu anaamini uwezo aliokuwa nao na jinsi kwa sasa anavyojituma ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ataweza kuwafunga timu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine ifahamike kuelekea katika mchezo huu tunakujuza tu rekodi zinasema kwamba mchezaji ambaye amecheza michezo mingi hapa, mchezaji ambaye amekaa kwa muda mrefu katika derby hizi ni Jonas Gerard Mkude ambaye kwa sasa hatutaweza kumshuhudia sehemu ya kikosi cha Simba kitakachocheza dhidi ya timu ya soka dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo tumeweza kuletea story alichokisema Bernard Morrison. Kwa upande wake anaamua kuwafunga Yanga, lakini ndio hivyo tumekujuza kuhusiana na swala la tiketi. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako kuhusiana na swala la mchezaji Bernard Morrison kuanza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Je, katika mechi ya Simba na Yanga aanze ama atokee sabu? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.